TAKUKURU wametumia warsha hii kueleza baadhi ya changamoto walizozibaini, lakini pia kusisitiza juu ya uwepo wa usimamizi wa fedha.
Uchambuzi wa TAKUKURU umebainisha changamoto mbalimbali zinazoweza kukwamisha sekta ya biashara ya kaboni, jambo linaloweza kudhoofisha uchumi wa taifa, kupunguza mshikamano wa kijamii, kudhoofisha uwazi na uaminifu wa kisiasa, kuhatarisha juhudi za kulinda mazingira, lakini kubwa zaidi kurudisha nyuma jitihada za serikali zinazoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuzuia na kupambana na rushwa nchini. Ndugu washiriki, TAKUKURU inatambua kuwa biashara hii nchini ni mpya, lakini itakuwa na manufaa makubwa sana iwapo itasimamiwa vyema.
Carbon Tanzania wao wameonyesha kuridhishwa na ujio wa mfumo ambao wanaamini utakwenda kuongeza ufanisi katika matumizi ya fedha.
Imekuwa ni changamoto kubwa sana ikiwa ni sisi kama kampuni binafsi kudili na upande wa serikali, kwa sababu ukijaribu kuangalia mikataba yetu iko kwa serikali zaidi, serikali ya vijiji na serikali ya kwenye upande wa WMA, na hii kwa moja kwa moja hatuna mkono moja kwa moja kuweza kuangalia na kufuatilia zile fedha namna ambazo zinatumika moja kwa moja. Kwa hiyo kwa TAKUKURU sasa kufanya warsha hii, tutakuwa na uelewa wa pamoja na kushirikiana kwenye namna gani fedha hizi zinakuwa zinatumika. Tunaona umuhimu wa TAKUKURU kule Tanganyika baada ya kuanza kufanya nao, mifumo imekuja ambayo mifumo hii imeongeza matumizi ya fedha na usimamizi wa fedha kwenye upande wa Tanganyika, lakini pia tunaweza kuona matokeo bora zaidi kwa ushirikishwaji wa serikali kwenye upande wa TAKUKURU, TAMISEMI na ofisi ya makamu wa rais.
Biashara ya kaboni imefanywa na Carbon Tanzania kwa zaidi ya miaka 15, huku zaidi ya shilingi milioni 47 zikiwa zimepelekwa kwa jamii kupitia biashara hiyo. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.
UFM. Kutoka.